Niaje ni vipi? Karibu kwenye Get to Know kupitia Dozen Selection. Mimi ni Vance tu, na leo nipo tayari kabisa kudrop na story moja noma sana ambayo inakimbiza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Eh? Unatakiwa kufahamu kwamba usiku wa tuzo za MTV VMA 2019 umefanyika pande za New Jersey alfajiri ya leo, lakini mwaka huu tumeona kuna mabadiliko kidogo na washikaji wengi wamelamba tuzo nyingi, au sio? Nikutaarifu kwamba mwaka huu 2019 Taylor Swift pamoja na Ariana Grande ambao walifungana kwa nomination 10 walikimbiza kinoma hawa divas wawili kwenye tuzo za MTV VMAs 2019, huku Billie Eilish pamoja na Lil Nas wakiwa wamepishana, mmoja akiwa na nomination 9 lakini Lil Nas akipata nomination 8. So nipo tayari kabisa kukuletea listi ya washikaji ambao wameshinda kinoma na kukimbiza kwenye usiku wa MTV. Nikupe taarifa ni kwamba tuzo hizi ni za videos tu, that's why wanaita MTV Videos Awards 2019, au sio? Eh? Nikutaarifu kwamba kwenye best hip hop video ambayo imekimbiza kinoma noma ilikuwa ni video Cardi B ambayo inafahamika kama Money na ilikuwa imesimamiwa na Atlantic Records. So bibi Cardi B amewakimbiza watu kama vile 2 Chainz, amemkimbiza mtu kama Lil Nas, amemkimbiza Travis Scott pamoja na Drake kwenye ngoma yao ambayo ni kubwa sana duniani ambayo inafahamika kama Sicko Mode. Big up sana kwa Cardi B kwa kuondoka na tuzo hii ya video bora ya hip hop mwaka 2019 kupitia MTV. Kipengele kingine ambacho kilivutia watu wengi sana ni Video of the Year ambayo Taylor Swift amefanikiwa kuondoka na tuzo hiyo ambayo ni You Need Me kwenye ngoma yake kali ambayo ina video kali, that's why ikachukua tuzo ya Video of the Year. Ngoma yake inaitwa You Need to Calm Down, au sio? Republic Records walikuwa wamesimamia mchongo mzima na Taylor Swift ameondoka na tuzo hii. Huyu ni bibi ambaye anakimbiza na anaongeza list ya pili ya divas ambao wameshinda kinoma, na big up sana kwa Taylor Swift kuendelea kukimbiza. Lakini Artist of the Year, video kali ya Artist of the Year ni Ariana Grande, Republic Records wamesimamia mchongo. So mwaka huu 2019 kwenye MTV Girls wamekimbiza kinoma. Ariana Grande ameondoka na tuzo moja kubwa sana akiwa kama Artist of the Year, na Republic Records wamesimamia mchongo mzima mpaka kukamilisha Ariana Grande kuondoka na mchongo huo. Song of the Year, Lil Nas. Hii ni moja kati ya tuzo ambayo imekimbiza na watu wengi wameshangazwa sana kutokana na release chache za Lil Nas, lakini ameingia direct kupitia tuzo za MTV Video Awards 2019 na Lil Nas akiwa na Billy Ray Cyrus, Old Town Remix. Hiyo ndo ngoma ambayo imechukua Song of the Year. Columbia Records wamesimamia mchongo mpaka kufanikisha Lil Nas kuonekana duniani, na big up sana kwa Lil Nas. Kipengele kingine ambacho huwa kina introduce watu wengi kwenye system ni Best New Artist, au sio? Sasa kwenye Best New Artist amechukua jamaa ambaye anafahamika kama Billie Eilish, na ni moja kati ya machali ambao wanaangaliwa sana sasa hivi duniani, na Interscope Records wanamsimamia jamaa na mpaka kufanikiwa kuondoka kama Best New Artist 2019. Kwenye upande wa Best Collaboration mwaka huu 2019 kupitia MTV Video Awards 2019, Shawn Mendes pamoja na Camila Cabello wameondoka na ngoma yao moja ambayo inafahamika kama Senorita, lakini Island Records wamekamilisha kolabo hii mpaka kushinda kwenye MTV. Kati ya nomination ambayo ilikuwa inasubiriwa sana tuone nani ambaye atashinda ilikuwa ni Best R&B, kwa sababu watu wengi sana wanapenda R&B duniani. Nikutaarifu kwamba Norman pamoja na Six Lack wameondoka na tuzo hii wakiwa na ngoma yao inaitwa Waves, au sio? Ni moja kati ya ngoma kubwa sana, huku RCA Records wakiwa wamesimamia mchongo mzima. So big shout out sana kwa hawa jamaa. Best Direction, Lil Nas amerudi tena pale akiwa na Billy Cyrus, Old Town Road Remix. Columbia Records wamesimamia mchongo huu. Ni moja kati ya mchongo mwingine mkubwa ambao umekimbiza kinoma. Sema nikuambie kwamba kuna watu wengi sana ambao wameshiriki hapa, lakini hizi ni videos chache tu ambazo nimekusanua kupitia MTV Video Music Awards 2019, na nikutaarifu kwamba divas wawili walikimbizana kinoma, yani nominations, upande wa nomination ilikuwa ni Ariana Grande ambaye alikuwa na Taylor Swift, wamekimbizana kinoma, au sio? Eh? Safi. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection kwa more informations, lakini pia kutufollow kwenye Instagram kwa updates zozote za kiburudani kupitia akaunti ya Instagram ya Dozen Selection. Mimi ni Vance 2.